Ni cost structure, matumizi. Tunapozungumzia running costs, hata ukija kwenye pricing, ukiwa unafanya pricing huwezi kuepuka masuala ya cost. Tuchukue mfano kwamba mimi nauza product yangu chupa moja shilingi 1,000. How did I come up with this price ya shilingi 1,000? Inawezekana nimechukua gharama za utengenezaji, cost of production, labda nimetumia shilingi 300, usafirishaji, packaging, umeme na nini, kila kitu nimemaliza kutengeneza kwa shilingi 700. Kwa hiyo nikija kwenye pricing naongeza shilingi 300 ili niweze kupata faida. Cost structure ni muhimu sana kwa sababu lazima tujue kwamba gharama za uendeshaji ni shilingi ngapi, tukiunganisha na cost of production ili tuweze kujua kwamba sisi bidhaa yetu inatengenezwa kwa shilingi ngapi, na hata tukiuza, this is the minimum price ambayo tunaweza tukaiweka kwenye offer, au this is the maximum. Nikitoa offer, hii offer haitakiwi kushuka chini ya hapa. Cost structure itatusaidia. Kama hujui cost structure, utajikuta kwamba unauza lakini unaingia hasara kwa namna moja au nyingine bila wewe kujua. Unakuta kwamba mtaji wako unapungua taratibu. Kuna mfanyabiashara mmoja, mwanafunzi wangu alikuwa anachukua viazi Njombe anavipeleka Mtwara. Kwa hiyo kila akifanya ruti kutoka Njombe kwenda Mtwara anajikuta kwamba mtaji wake umepungua, lakini anauza. So siku moja tukakaa tukaanza kupiga mahesabu ya kitu kimoja kimoja. Pale ndo aligundua kwamba alikuwa anakosea kwenye eneo la cost structure, kwa sababu kuna baadhi ya costs alikuwa hazipigii mahesabu. Zile chakula cha njiani alikuwa hakipigii mahesabu. Akifika kule Njombe, wakati mzigo unafungasha, yeye analala lodge, zile cost za lodge alikuwa hahesabu. Wakati mwingine amejipongeza, ameenda sehemu fulani, alikuwa haandiki hizo cost zote. So if you're not careful about this, utajikuta kwamba kuna mtaji wako unalika kidogo kidogo. Kwa wale ambao wafanyabiashara, marafiki wanakutembelea, unawanunulia soda, unawanunulia chakula, kutumia fedha za biashara, if you don't write this down, itakuwa affect kwenye swala la cost.